Visa vya moto vimeshuhudiwa katika mbuga kadhaa za wanyamapori na misitu humu nchini kutokana na shughuli za ubinadamu na kiwango cha juu cha joto kinachoshuhudiwa nchini.
Na idara ya huduma kwa wanyamapori KWS imewaonya wananchi dhidi ya kuwasha moto kiholela au kutupa vipande vya sigara wakati huu ambapo kuna ukavu.
Namna kama anavyoarifu Emily Chebet, mbuga ya wanyamapori ya Nairobi ndio ya hivi punde kushuhudia moto.
Wiki mbili tu baada ya moto kuteketeza sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, mbuga za Nairobi, misitu ya Mlima Elgon, Aberdare na Tsavo imekabiliwa na visa vya moto. Mbuga za wanyama zikiathirika na jua kali inayoendelea kushuhudiwa nchini, ambapo mbuga wa wanyamapori wa Nairobi imeathirika na visa viwili vya moto. Kisa cha kwanza kikiripotiwa Alhamisi karibu na uwanja wa ndege wa Wilson, eneo la barabara ya Southern Bypass, na kisa cha pili kikitokea kwenye eneo la bwawa la Athi Basin. Maafisa wa KWS, KDF na wazimamoto wengine wakipambana kuuzima.
Tunataka kuhimiza kila mtu ajue wakati huu ni wakati hatari. Moto unatokea kwa haraka sana kwa sababu ya kiangazi. Kila mwaka Januari mpaka mwezi wa tatu ni wakati ambapo tunafaa kujua moto unaweza tokea wakati wowote.
Misitu ya Aberdare, Ruma, mbuga za Southern Island National Park, Mlima Elgon na Tsavo West pia zikishuhudia visa vya moto. Baadhi ya visa hivi vya mioto vikikisiwa kusababishwa na binadamu wanaovuta sigara, uchomaji na kuvuna asali, huku joto jingi linaloshuhudiwa na ukavu pia vikichangia.
Ukiona pahali tuko, tumekaribia sana makao ya watu, na ninataka kukwambia huu moto haukusababishwa kutoka ndani ya park. Wale wanatumia sigara ni wale wanapitia kama njia kama ile tunaiona pale karibu na park.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, sehemu nyingi humu nchini zinaendelea kushuhudia jua kali, huku baadhi ya maeneo yakitarajiwa kupokea mvua kiasi kuanzia wiki ijayo na katikati ya mwezi Machi.
Generally, the temperatures have been rising. There are some places where you would find that the temperatures are slightly lower than the average, but that doesn't destroy the pattern of the upward trend. And that is why we would advise that we be careful about what we do, because that is something that is obvious. It's happening. We have a lot of dry leaves that are being blown all over. We continue with our activities. And if you have something that you want to burn, don't leave it unattended. Yeah, because it is possible to control fire.
Kila mwaka Januari mpaka mwezi wa tatu ni wakati ambapo tunafaa kujua moto unaweza tokea wakati wowote, na kwa hivyo tuweze kulenga chochote kile kinaweza sababisha moto. Haswa wale wanatumia sigara, tunawaomba wasitupe hayo mabaki yakiwa na moto.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.